Tazama Sauti ya Urejesho. Hii ni Sauti ya Urejesho ukiwa nami Apostle Collins Okech aka Apostle Prince.
Mungu akubariki sana mtazamaji wangu tena siku nyingine ya leo na kuonekanie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Apostle Prince na nimekuja kwako tena siku ya leo ili nikapate kuzungumza na maisha yako, nikapate kuzungumza na mahitaji yako, na nimejua kwamba Mungu wa mbinguni anakwenda kukusaidia na kukuonekania sana kabisa zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Basi kabla tuanze kipindi hiki, ningependa tukapate kuomba, maana niko hapa live kwenye mlima huu nikapate kukusaidia, nikapate kuomba na mtu ambaye anasema mimi nataka leo nikapate kumuona Mungu akinitetea, akinipigania katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, asante kwa huyu ambaye ananisikiliza hapo nyumbani, asante kwa yale ambayo Baba unaenda kutenda katika maisha yao. Naomba mfalme wa rehema, nikiwa katika mlima huu, napokwenda kuomba na hitaji lake, wacha Mungu kanipe jawabu lake, na yeyote anayeteseka na kuhangaika, wacha utukufu wako ukapate kuonekana kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu, karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki, karibu sana kabisa zaidi. Nimejua kwamba ni siku nyingine ambapo nakwenda kumwona Mungu, ni siku nyingine ambapo naenda kubarikiwa, ni siku nyingine ambapo nakuja kwako hapo nyumbani, nakuja hapo kwako hospitalini, nakuja hapo kwako kazini, nakuja hapo kwako popote pale ulipo, ili nikaweze kuongea na wewe. Nami nina uhakika na kujua ya kwamba maisha yako haitabaki kuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo. Usilie, usihangaike, usibabaishwe, usilie tena, maana kisirani hiyo inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuingia kwangu kwenye studio, kuingia kwangu mahali hapa kwenye maombi hapa mlimani, yani ujumbe wako kufika kwangu, naomba ikapate kuwa ni kufunguliwa kwako, na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Hapa mlimani, mahali ambapo huwa Mungu anatembea. Na siku ya leo ni siku nyingine tena nzuri sana. Nimeona Mungu amenipa kibali. Nimeona ukiona nakuja kwako usidhani ni jambo la kawaida. Ni kibali kutoka kwa Mungu. Ni uwezo wa Mungu unanifanya nikakufikie mahali popote ulipo. Kwa hivyo karibu sana na utarajie kuona neema ya Bwana na utukufu wake maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka napoendelea uniandikie ujumbe wako kwenye namba hiyo. Niandikie message yako katika hiyo namba ili nikapate kuomba na wewe. Nani najua kwamba maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Historia yako Bwana ataibadilisha na utaona ukuu wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka kuongea juu ya mchanga, maana mchanga iko na habari za watu, na huyu mchanga ambao unauona inaweza ikakuwa baraka kwako ama ikawa laana kwako. Na naona watu wengi wamepelekana mpaka ikafika masaa wameuana kwa sababu ya mchanga. Wanasumbuana kwa mipaka, wanasumbuana kwa ajili ya ardhi. Maana mchanga huu unaweza ukarekod maisha, mambo mazuri kwako ama mabaya, na kupitia kwa mchanga huu nimeona watu wengi wakipata laana ama baraka. Leo nataka niongee kuhusu mchanga, na baada ya kuongea kuhusu mchanga, kama kuna laana yoyote ilitoka iko juu yako na iliandikwa kwenye mchanga huu, Bwana anakwenda kuiombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na maisha yako Bwana atakukumbuka na atakusaidia, atakupigania na hutalia tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nataka uniandikie message yako ya hiyo shida unapitia, hiyo kisirani na kuandaa maishani mwako. Niko hapa mlimani, na hapo wewe sitaki kuongea sana. Hapo huwa napenda niko hapa mlimani nifanye vitu kwa matendo, nifanye vitu kwa matendo, niombe kwa watu ambao wanajua kile kinaendelea. Maana hapa naomba sana, naweza nikakosa ile nguvu ya kukuja kwako kwa sauti kubwa, lakini sauti ya kiroho najua inakufikia mpaka hapo nyumbani. Maana mahali hapa ni mahali ambapo pamejaa neema ya Mungu, pamejaa utukufu wa Mungu. Nami napenda kuja live nikiwa hapa, maana nikiinteract na watu unakuta kwamba immediately baada ya dakika chache mtu ananipa ushuhuda. Kuna mama nimeomba naye jana, nilikuwa mlimani, akaniambia Apostle Prince, kuna pesa yangu imekwama, kuna pesa imekwama, nimeitisha hiyo loan na imekwama kabisa. Nikienda pale kwenye benki ninaambiwa imeshaenda through na ningojea wakati wote nitawekewa pesa. Lakini shida ni kwamba wakati wa kuwekea ile pesa ikifika, anapewa tarehe ya mbele, anapewa sijui kesho, anapewa sijui nini. Nikamwambia mama, Sikiliza, hiyo ni madhabahu na ni roho fulani inashika pesa zako. Nilipoomba naye hata hakuna kitu alinitumania hata shilingi moja. Nikamwambia tu sitaki unitumanie chochote, nataka niombe na wewe nivunje hiyo roho, hiyo kisirani inakaa kwenye pesa yako. Nikaomba, nikaomba, nikavunja. Mama, ilipofika saa 7 mchana, tuliomba saa 3, saa 7, saa 8 akanipigia mtumishi wa Mungu, pesa tayari zimeingia kwenye akaunti yangu. Nikastukia raha, ameweka fungu lake la 10. Akaniambia, man of God, nakushukuru sana na shukrani yake. Sasa hata wewe unaweza ukamuona huyu Mungu akutondee kwenye maisha yako chochote kile ambacho kimekwama. Hiyo mchanga iliongea, hiyo mchanga iliongea kinyume chako. Leo nataka nikwambie itafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Message zikuje kwa wingi sana, naona zinaingia nyingi sana. Messages zinaingia hapa kwangu nyingi sana ya watu ambao wanasema nataka nimuone Mungu, zinaingia nyingi sana, na leo utamuona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome maandiko. Namba ya kutuma ujumbe iko hapo, iko hapo chini kwenye screen yako. Niandikie ujumbe wako unaposoma haya maandiko, na maisha yako haitabaki kwa vile tena kwa jina la Yesu Kristo. Naona ujumbe zinaingia hapa nyingi sana, nyingi mpaka simu nataka kuzima, lakini haitazima, haitazima. Tuma yako, tuma yako haraka haraka. Message zinaingia mpaka zinagongana hewani. Ituma yako haraka haraka, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Zinaingia nyingi ajabu, zinaingia nyingi ajabu sana. Niko nayo hapa, nikiingia tu, ninapotoka hapa kwenye live, na usipige, wale wanapiga simu usipige. Nikitoka hapa tu na kupigia mwenyewe na unanipigia, tunaongea na maisha yako itaenda kubadilika siku ya leo. Unajua hapa ni mahali pazuri sana na unakuwa tu mwangalifu kwa sababu ni porini na ni mahali ambapo napenda kuja kujificha. Nisaidie tu mtu, wacha ni risk maisha yangu ili ye mtazamaji wangu upate kuponywa. Wacha ni risk ili wewe upate kuinuliwa. Wacha ni risk ili wewe upate kuinuliwa. Saa zingine tunakaa hapa mpaka tunajiuliza kwani ni nini mbaya, lakini nasikia sauti ikiniambia ya kwamba kuna mtu anakungojea nabii. Nabii unaomba hapo kwa sababu kuna mtu anataka umsaidie aondoke katika mateso na kilio. Andika message yako katika hizo namba, nikutane na mahitaji yako, nikutane na ombi lako, na siku ya leo Mungu atakwenda kukuonekania. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, Mungu atakwenda kukuonekania. Chochote kilichonenwa ninatangaza katika jina la Yesu. Chochote waliongea, chochote walitabiri, madhabahu yao wakakunenea, wakakujengea, wakaongea, leo katika jina la Yesu nimetumwa na upako na mafuta iko juu yangu, nivunje hiyo laana, nivunje hiyo kisirani, na maisha yako hautabaki kwa vile tena. Yeremia 22 kuanzia mstari wa 28. Haraka niongee nawe kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 22 verse 28. Inasema hivi: Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na ni chombo na kuvunjika? Je, mtu huyu Konia, mtu huyu Masi, mtu huyu Storm, mtu huyu jina lako hiyo, ni mtu aliyedharauliwa? Sijui nani wamekudharau kiwango hicho. Nani hao ambao wamekudharau? Naletwa kwako leo wewe ambaye umepitia madharau, unapitia kutukanwa. Maandiko inasema ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika. Wamekudharau, wakaona hufai. Maana chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, unajua ukiwa na kikombe na kimevunjika automatically kitadharauliwa, maana haitakuwa na msaada tena. Ukiweka maji inamwagika. Kuna watu walivunjika na kuna wale ambao walichangia kuvunjika kwako. So unakuta kwamba hakuna chochote unaweza ukafanya kikaendelea, hakuna plan unaweka iendelee, maana kuna roho ya kuvunjika iko ndani yako, ukishika inamwagika. Maana umedharauliwa, umevunjika. Maandiko inasema ni chombo kisichopendeza, yaani hakuna naye kupenda, hakuna naye taka kuassociate na wewe, hakuna naye taka kutembea na wewe. Hata ukichumbiwa. Unajua mama mmoja kwenye maandiko, oh my God, alitembea kwa waganga na kwa wachawi na kila mtu, maana alikuwa na shida ya kuvuja damu. Huyu mama alibleed kwa miaka 12. Luka anatokwa na damu, Huyu mama akatokwa na damu 12 years. Maandiko inasema kwamba akaenda kwa wachawi, akaenda kwa waganga, mali yake yote ikaisha. Labda kupitia kwa hiyo hali unapitia, umeenda kwa waganga, umeenda kutafuta msaada, umeenda si wakakwambia liko yapi, umetembea kwa sababu ya hiyo shida ulio nayo, haujawahi pata msaada. Maana tatizo lako ama suluhisho la tatizo lako halipo kwa waganga, mtazamaji wangu. Suluhisho la tatizo lako linapatikana kwa Mungu. Na kwa Mungu ni wapi? Maana Mungu anasema utakaposikia maneno ya manabii, Second Chronicles chapter number 20 verse 20, ukisikia maneno ya manabii utafanikiwa maishani mwako. So suluhisho la kufanikiwa kwako linapatikana katika meza ya manabii, linapatikana katika kinywa cha nabii. Na ndio maana leo nataka niongee kutoka kwa kinywa changu, nikunenee, nikubariki, nikuondolee visirani kwenye maisha yako. Ndio maana nakupa namba hii, uniandikie message yako, uniambie nabii, omba nami kwa ajili ya hii shida. Maana umevunjwa na watu, kwanza akakudharau. Kuna watu wanapitia kudharauliwa. Yaani chochote unafanya wana watu, ukianzisha biashara, hakuna kitu atafanya huyu, hakuna kitu anaweza kufanya, wanaidharau. Ukiingia kwa uchumba wanakudharau, hakuna, hautaenda mbali na huyo mwanaume, hautaenda mbali na huyo mwanamke, wanakudharau. Yaani chochote unafanya unadharauliwa tu. Hata huduma ukianza inadharauliwa tu, mpaka washirika wanakudharau tu. Naongea na wewe mtumishi wa Mungu, hata wengine ni watumishi wa Mungu, niandikie message nikusaidie. Niandikie message nikusaidie. Mbona ulianza vizuri? Mbona ulianza vizuri sana, lakini leo kunaendaje? Niandikie message hapa nikusaidie. Unaongea na mtu ambaye Mungu amemuinua, Mungu amemtendea. Niliposhindwa hapa, nikamlilia Mungu, nikashindwa hapa, na leo ninaona utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Haraka message yako saa hii. Nataka message yako saa hii kwenye hizo namba, nikusaidie, nikuombee, nivunje hiyo kisirani, maana hapa ni mlimani. Hapa ni mlimani. Ni mahali ambapo sauti ya Mungu tu unaisikia. Oh, unasikia vile naongea. Ukinyamaza unasikia vile Mungu anaongea. Ukitulia unasikia sauti yake. Nami nataka uniandikie message yako. Ninapoenda kutulia mahali hivi, ninapoomba mahali nimetulia, nisome hiyo message yako, nikuombee na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Namba ni hizo hapo chini kwenye screen. Andika message hapo saa hii. Saa hii andika message kwenye hizo namba ziko chini ya screen yako. Sasa umedharauliwa. Namba 2, wamekuvunja vunja. Wewe ulikuwa na bidii. Wewe ulikuwa unaendelea vizuri. Wewe ulikuwa ukianzisha kitu, lakini walipokudharau ukavunjika. Unajua kudharauliwa uvunja mtu sana. Umewahi kaa kwa nyumba yako hivi, unapiga story na mke wako, unamwambia mama, mimi nataka Mungu atubariki, nijenge nyumba fulani hapa, itashtua watu kwa kijiji. Alafu unasikia nakwambia wewe unaweza jenga nyumba gani? Yaani hiyo kitu unasikiaga inakuvunja. Inakuvunja. Mpaka unaona sasa mimi ni nini? Yaani wewe umedharauliwa, ukavunjwa, sasa upendezi. Naingia maandiko. Ukishadharauliwa, ukavunjwa moyo, hakuna kitakachopendeza kitatoka kwako. Sasa Konia alipitia hayo. Konia alidharauliwa. Alipodharauliwa akavunjwa moyo. Alipovunjwa akafanyaje? Akawa hapendezi. Alafu mbona wametupwa yeye na wazao wake? Oh, yaani ulitupwa na wazao wako wote. Unaona uzaliwa katika hiyo familia, ndugu zako wale wengine wanaishi wapi? Wakija watoto, yani wako na magari mpaka watoto wake wako na magari. Wakija hapo nyumbani wanaringa, wanaona vile ambavyo wameinuliwa. Lakini wewe katika wazao wako hakuna hata mmoja kuna baiskeli mbovu. Hakuna hata baiskeli mbovu. Maana kuna mtu aliongea, maana kuna uchawi ulitendeka, maana kuna madhabahu ilijengwa. Leo nasikia katika jina la Yesu Kristo niongee na mtu, nikwambie Bwana atakuregeshea, atakuregeshea, atakuregeshea yaliyoliwa na nzige na parare na mandumandu, ataregesha. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea Hiyo kwa jina la Yesu. Pokea kilichoibiwa, pokea kilichopotea na kurejeshea. Maandiko inasema hivi, hiyo na wazao wake wametupwa na kutupwa katika nchi wasiye. Yaani hata wewe ujuaji uko wapi? Umewahi kuwa kwenu lakini hujui uko wapi. Umewahi kuwa katika boma la kwenu na hujui uko wapi, maana ufanani kabisa na ndugu zako. Wengine wameendelea, wanafanya kazi kubwa kubwa, wanafanya maendeleo. Ile nyumba umejenga, wewe unauliza nyumba yako iko wapi? Hata ni ya nyasi katikati ya ai, kwa sababu kuna mtu aliongea, walikudharau ukavunjika moyo. Ile boma unakaga ni kama ambaye wewe ulikuja tu kupita hapo unapita. Na ni kwenu, umezaliwa, damu yako hapo ni kwenu nyumbani. Lakini kwa sababu kuna madhabahu, kuna maroho fulani yanapigana na wewe, huendelei. Leo nataka nivunje hiyo kisirani. Nataka nikuondolee hiyo kisirani maishani mwako mzee. Mzee, naongea na wewe. Ana hiyo nyumba hapo. Kuna mtu hapo ananitazama saa hii. Ni wewe naongelesha. Angalia hiyo nyumba ulijenga ikafika hapo nusu, imekwama. Ulianza kujenga ikafika nusu ikakwama. Sijui ni wewe naongelesha, niambie saa hii, niandikie message. Hiyo nyumba imekwama. Nataka kuikwamua katika jina la Yesu Kristo. Utajenga hiyo nyumba itaendelea. Utajenga hiyo nyumba itaendelea. Utajenga hiyo nyumba itaendelea. Utajenga hiyo nyumba itaendelea. Chochote kinachokuzuia haiwezi ikaendelea. Na iondoa leo. Na iondoa leo. Utajenga katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamejenga, wengine wamefanikiwa, wengine wameendelea, wewe umekwama. Nyumba yako imekwama. Chochote unafanya imekwama. Niandikie message nikusaidie. Hiyo nyumba utaimaliza. Na ulianza na nguvu tu. Ulianza ukamwaga kokoto nyingi sana. Ukamwaga mawe mengi sana. Ukamwaga mchanga, ikafika mahali zi. Sasa naongea na wewe. Nataka nikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hapa ninapapenda na baadaye nitakutembeza, nikuonyeshe tu, siku ingine nitakuonyesha hapa mahali vile kulivyo. Tuko na sehemu nzuri ya maombi, na kama kunanyesha tuko na vyumba vya kuomba tumejenga. Imejengwa, iko hapa mahali pazuri. Nikija hapa huwa nafurahi sana, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya huu mlima, maana mambo mengi yanatendeka hapa sana. Siku moja Bwana akinisaidia nitakutembeza uone vile kulivyo kuzuri, maana ukiita Mungu anashuka tu, anashuka tu, anaonekana. Sasa sijui ni kwa nini unateseka wewe ambao umedharauliwa, wewe ambao ulivunjwa moyo, wewe ambao umekataliwa, ukatupwa, yani hata ujuaji uko wapi? Aloloni uko kwenu ama uko wapi? Wewe leo umeolewa kwa hii boma ama nini inaendelea? Maana katikati ya wale wake wote wameolewa katika hiyo boma, wewe ndio ndoa yako haielewekagi. Ama unakuta boma mzima ndoa hazieleweki, lakini za ndugu wa baba mkwe wako inaendelea vizuri, lakini hapa nini litendeka? Nataka uniandikie message yako niongee na wewe siku ya leo. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Baba, naomba usaidie mtu siku ya leo. Baba, naomba uangalie maisha ya mtu siku ya leo. Umuondolee kilio, umuondolee mahangaiko Jehova. Umuondolee mateso huyo mama. Umuondolee kilio huyo mama. Muondolee mateso huyo mzee. Ondolea mateso huyo kijana. Amechoka Bwana na kuhangaika. Amechoka na kulia siku na mchana. Amechoka na mateso. Muondolee, oh my God, katika maisha yake. Mstari hapo chini nasema hivi, sikia. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, huyu mtu ambaye tumeongea habari zake hapo juu, andikeni habari zake kwamba huyu hana watoto. Ala, sasa unaona una watoto kweli? Maana hiyo mateso yote unateseka, hata leo unajua kabisa una watoto. Maana hiyo mahangaiko unahangaika watoto yako, hata unajua kabisa hapa hakuna kitu niko nacho, niko na maheo hapa. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto mpaka atakapotafuta nabii. Oh my God, mpaka utakapowekwa nia naongea na wewe, utafute nabii ndio sasa uwe na watoto. Maana Bwana mwenyewe anasema hapa, huyu mtu ambaye ametajwa hapa juu sasa hana watoto, Maana hata jielewi ako wapi. Sasa hii nchi inaongeleshwa na Bwana mwenyewe. Lakini utakapoongelesha, utakapopatana na nabii, haya maneno yatabadilishwa. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, lakini kwa neno la nabii, maana huyu anayeongea ni Mungu. Bwana asema hivi. Sasa Mungu hawezi kukulaani, lakini kuna direction anakupatia ya kwamba utakapokutana na nabii, haya maneno yaliyonenwa juu yako hapo juu hayatatimia, maana nabii ataingia kwenye anga yako, aondoe yale mabaya, akupe zile nzuri katika jina la Yesu Kristo. Sasa ona hapa mtazamaji wangu, hauna watoto lakini umezaa watoto. Kwa nini Bwana anasema hauna watoto? Habari zako ziandikwe ya kwamba hauna mtoto. Bwana, ni kwa sababu uliwazaa lakini hawana chochote cha kukusaidia. Sasa ina haja gani uwe na kitu ambacho hakikusaidii? Siwezi nikakaa na hii simu kama inisaidii. Maana kupitia kwa hii simu sasa ukiandika message yako ninaipokea, alafu nakusaidia. Sasa kitu ambacho kikusaidii utakaa nayo ufanyie nini? Maana huna watoto. Huyu mtu andiko habari zake hatafanikiwa. Huyu mtu andiko habari zake ya kwamba hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Yaani mambo mengine ni mazito sana mtazamaji, ni mazito sana. Yaani ya kwamba wewe hautafanikiwa wala hakuna yeyote katika uzao wako atakayefanikiwa. Ndio maana nakwambia kuna laana za kurithi. Kwa sababu baba yako hakufanikiwa na wewe ukafail na watoto wako vile vile. Na kisilani ndio hiyo. Na wewe uliona baba yako kabisa hakukuwa hata na paka ya kuachia urithi. Na huwezi ukatafuta uso wa Mungu usaidike na wewe upate urithi wako. Unasema tu sisi kwetu ni maskini, maskini wa Mungu. Hakuna Mungu ambaye ako na maskini. Hakuna maskini wa Mungu. Mungu hajawahi tengeneza mtu maskini. Mungu hajawahi umba maskini. Ndio mtoto anapozaliwa amekunja mikono hivi. Mtoto akizaliwa amekunja mikono hivi. Huwa katika ile mikono udhani ameficha nini? Na ukijaribu kufungua anakataa nayo. Mtoto akizaliwa. Kila mtoto, hata wewe ulizaliwa umefunga mikono kabisa. Na ile mikono ya mtoto hata ukafungua atafunga tena. Maana katika ile mikono anapozaliwa huwa amebeba baraka, amebeba nyota. Lakini unakuta kwamba katika ile mikono yako wakati ulizaliwa, ulizaliwa na baraka, lakini kwa sababu uliangukia mikononi mwa watu wasio na baraka, hata ile kidogo ulikuwa nayo ukanyang'anywa. Wacha nikwambie, maana walitegemea yule alipokuja kukuona akaleta 1000, yule alipokuja kuona mtoto akaleta 100, wazazi wakapokea 100 na 1000 yao, ule mtu akasalimia mtoto akaenda na baraka ya mtoto, akaenda nayo, wewe ukabaki unahangaika tu. Maana mama yako alipewa 1000, baraka yako ikachukuliwa, nyota yako ikachukuliwa. Niandikie message hapo kwenye hiyo message zinaingia hapa nyingi sana. Mimi nataka nisaidie maisha ya mtu. Mimi nataka niokoe maisha ya mtu siku ya leo kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Mimi si mwokozi, lakini kupitia kwa jina la Yesu Kristo leo nataka niokoe maisha ya mtu. Leo nataka nisaidie mtu mmoja tu ambaye ananielewa na ananisikia. Nataka nisaidie mmoja tu, maisha yake yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye amelia, amedharauliwa, amepitia kupigwa, yani uko kwa ndoa lakini unapigwa kama ngoma ya usiku na ya wachawi. Unapigwa mama kama ngoma ya wachawi, hautulii. Kila saa uko na alama, unakaa kama paka inakugwaruzaga. Lakini alama za kupigwa, za kuhangaishwa, maana uko kwenye ndoa. Nataka nitangaze katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakwenda kukusaidia. Mungu anakwenda kukupigania. Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa wala hakuna yeyote katika wazao wake atakayefanikiwa. Wacha nikuambie, kama wewe haukufanikiwa leo, nataka niombee watoto wako wafanikiwe. Ni maana wale ambao hawakufanikiwa maishani, lakini kwa sababu walielewa nabii siku moja, wakaambiwa, leo hii wanatembelea magari ambayo imenunuliwa na mtoto wake, ambayo imenunuliwa na watoto wake. Haukufanikiwa kabisa, lakini ule msichana baada ya kutii sauti ya nabii akaolewa na tajiri, Na leo kwa sababu ya msichana wako kule alikoolewa, angalia Mungu alivyo wa ajabu. Kwa sababu ya bwana ya msichana wako unatembelea hiyo gari, umejengewa hiyo nyumba na yule aliyeoa msichana wako. Maana baraka za Mungu huwa zinatoka pande zote. Inaweza ikawa hiyo ndio njia ambayo Mungu aliandaa, utabarikiwa nayo. So nitumie message nisaidie watoto wako. Niandikie message niombee msichana ambaye akichumbiwa anakataliwa. Na saa zingine baba, unaona mtoto wako anachumbiwa na mtu mzuri, hata msichana wewe unaonaga unachumbiwa na mtu mzuri, mtu ambaye unaona kabisa hii tunaweza enda mbali, lakini kwa sababu baba yako hakufanikiwa, ile madhabahu inaongea, ile spirit inaongea. Maana nchi iliandika, habari ziliandikwa ya kwamba hakuna yeyote katika nyumba hii ya huyu mzee ya huyu mama atakaofanikiwa siku zake zote, wala hakuna atakaye tawala. Hakuna. So chochote mnafanya inaenda tu, inaharibika tu, inavunjika tu, inaenda sambaratika tu. Mambo mnashangaa, mumeenda mpaka kwa waganga, mumeenda mpaka baharini, mukafanya ibada sijui Mombasa, mukafanya ibada, hakuna tawi wala muombezi au mjui, haujawahi fanikiwa. Leo hapa ni mlimani. Nataka tujaribu hiyo shida yako hapa mlimani. Nataka tumlilie Mungu hapa mlimani kwa ajili ya hiyo shida. Niambie tu, niandikie, tusikie Mungu anasemaje hapa mlimani. Tusikie Jehova anasemaje hapa mlimani. Na maisha yako mpendwa, oh, maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Nataka nikuambie, kunaye Mungu anayekumbuka watu wake. Kunaye Mungu anayebadilisha historia za watu. Kunaye Mungu anaye change life ya mtu. Kunaye Mungu atakaye kukumbuka siku ya leo. Niandikie message yako kwa hizo namba. Nataka niombe na wewe. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie tu siku ya leo peke yake tu, na hakika mimi nakuambia utaona miujiza ikifanyika juu ya maisha yako. Hakuna jambo linaloweza kumshinda huyu Mungu. Hakuna lililo gumu machoni pa Jehova aliye hai. Hakuna chochote kinamshinda. Napata ushuhuda mwingine akaniambia juzi, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na kuwatch nikiwa hospitalini, hospitali moja hapo Machakos. Akaniambia nilikuwa nakutazama tu nikiwa hospitalini. Ukaniambia amka, umepona. Alikuwa anawekewa maji. Hata akasahau alikuwa na maji. Akaamka mpaka ile kitu aweka maji kaanguka chini. Daktari wakaja mbio. Huyu amwamkaje? Akamwambia kuna nabii alikuwa anaomba hapa. Nikastuka tu nimeamka. Na hivyo huyo mama hivyo ndiye alienda akapona. Sasa akawa ananipatia ushuhuda. Na wewe leo nataka upone katika jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu Kristo. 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 Maisha yako ikapate kubadilika, na chochote kilichonenwa juu yako, andika message. Mimi nataka kuondoka hapa, niingie katika maombi, niongee na watu, nichukue simu kadhaa, nichukue ujumbe kadhaa, nizisome, nikupigie simu saa hii. Nataka uniandikie message sasa hivi. Naondoka hapa kwenye live hii ili niingie katika maombi sasa. Nataka kuongea na watu. Nataka niongee na watu saa hii, saa hii. Maisha yako hayatabaki kwa vile tena. Mungu anakwenda kukukumbuka. Basi natamani nikuombee ili ninapoondoka mahali hapa nikapate kuomba na wewe, nishike simu yako na maisha yako. Oh my God, oh my God. Naona kuna mtu hapo nasikia saa hii unatetemeka hiyo mikono, unatetemeka hiyo mikono, unatetemeka hiyo mwili, vitu vianza kuondoka kwenye mwili wako. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pona, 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 pona. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza kibali maishani mwako. Pokea miujiza ya Bwana maishani mwako. In the name of Jesus Christ. Nitumanie ujumbe wako, nataka niombe na wewe sasa, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Mungu akubariki, akutende mema na akuinue zaidi. Wakati wangu wa kukuwa live hii imeisha, lakini ni wakati wangu wa kuongea na wewe sasa. Nisome ujumbe zako, nipokee simu yako. Wale unapiga, naona inapigwa sana. Piga, nataka kuishika niongee na wewe, na Mungu akubariki. Mungu akubariki, Mungu akuponye na akuonekanie maishani mwako. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Amen.